Wawakilishi wa Tanzania wameshinda leo, lakini pia kama kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lipi la kuzungumza na Watanzania?
Tunawapongeza Yanga kwa ushindi wa siku ya leo, umerudisha matumaini. Kwa naamini wataendelea kufanya vizuri ili turejeshe heshima yetu ya nchi ya Tanzania.
Wengi walikuonekana kuwakatia tamaa baada ile sare ya ugenini, lakini haya matokeo yamewapa nguvu. Nyinyi kama viongozi mna lipi la kuzungumza, lakini pia kuwaambia sasa Watanzania katika michuano hii ya kimataifa Yanga na Simba bado zinatuwakilisha?
Anaweza kukata tamaa ni yule ambaye sio mwanamichezo, lakini mwanamichezo yote anafahamu kwamba katika mpira haya mambo hutokea, na vile vile kwa jinsi mashindano haya yalivyo, ni mashindano ya timu kubwa, na hivyo mashindano haya ni magumu sana, yana timu ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo wote linaweza likatokea. Wanamshukuru Mungu kwa matokeo ya leo, lakini naamini mbele tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Na wakati wanakuja walionekana kukataa kile ambacho kiliandaliwa na wenyeji, kwa maana basi na vitu vingine. Ilikuwa ni pressure kama uzoefu wako katika michezo, ama ilikuwa ni kama mbinu ya kutaka kuwatoa Yanga mchezoni?
Hivi vitu katika mpira wetu wa Afrika huwezi kuvikosa siku zote. Katika mechi zozote tumekuwa tukiona tukishuhudia haya mambo yakitokea. Kwa hiyo sio jambo geni, ni namna tu ambavyo timu na yenyewe inajijengea confidence kuingia katika mchezo. Kwa kuona kwamba wakitumia basi lao, wakifanya kile kitu cha kwao, itawapa confidence ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ni imani tu.
Au labda pengine walikuwa wanatengeneza uhalali wa kulalamika baada ya kupoteza kama hii leo?
Sasa hayo nawaachia wao, naogopa kuwajibia TP Mazembe.
Shukrani.
Shukrani sana.
Mheshimiwa, leo Yanga watakuwa na pointi 4 katika msimamo wa kundi lao. Labda unadhani unaiona wapi hii Yanga na kiwango ambacho leo wamekionyesha?
Kama nilivyosema, kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Bado mechi mbili, wanahitaji point 6, inawezekana pia. Kwa hiyo ni kuendelea tu timu kuendelea kujiandaa vizuri, kuzienda kuzikabili hizo mechi mbili zilizobaki ili kuweza kupata point 6 zote muhimu.
Kesho pia Simba wanacheza, neno lako?
Nawatakia kila la heri kwa sababu ni timu ya Tanzania. Natamani kabisa kwamba timu zetu nyingi zikiqualify inajenga heshima ya timu yetu. Asante sana.